Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, upungufu uliopo katika kituo cha Majengo, tuna upungufu huo katika kituo cha afya Dinyecha, Kiromba na hospitali ya halmashauri ya mji wa Nanyamba na kupelekea kuwa na upungufu wa watumishi 610. Je, serikali ina mpango gani wa dharura kupunguza tatizo hilo la watumishi katika halmashauri ya mji wa Nanyamba? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Afya imetoa mwongozo wa watumishi wa kada wanachuo wa kada ya afya ambao wamemaliza waweze kujitolea katika vituo vya kutolea huduma. Je, haioni serikali sasa ni muda mwafaka wa kutenga fedha kiasi ili wahitimu hawa sasa waanze kufanya kazi katika maeneo yenye upungufu mkubwa wa watumishi, kwa sababu itasaidia kwanza kupunguza tatizo la watumishi, lakini pili watakuwa wanatumia ujuzi wao wakati wanasubiri ajira ya kudumu. Nakushukuru Mwenyekiti.
Asante Chikota. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba halmashauri ya Nanyamba ina upungufu wa watumishi takribani 610 ambao Mheshimiwa mbunge amewataja, na mpango wa serikali ni kuendelea kuajiri watumishi, lakini pia kupeleka watumishi wengi zaidi kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi ya watumishi hao kama ilivyo katika halmashauri ya Nanyamba. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hata kwenye hizi ajira ambazo tayari zimetangazwa tutahakikisha halmashauri zote ikiwemo Nanyamba ambazo zina upungufu mkubwa zaidi wa watumishi zinapewa kipaumbele zaidi. Lakini pili, serikali ni kweli kupitia Wizara ya Afya lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI tumetoa mwongozo wa namna ya watumishi wa kada za afya kujitolea kwenye vituo vya huduma zetu, lakini tumeelekeza wakurugenzi kutenga fedha za angalau posho kwa ajili ya wanaojitolea katika vituo vyetu. Niendelee kusisitiza kwamba swala hili ni muhimu, wakurugenzi wafanye hivyo ili kuendelea kupunguza upungufu wa watumishi katika sekta hizo. Asante.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.